Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching.
Sometimes nafika mahali sasa tuvae kama wakora. Ay. Hello. Uko salama? Have you subscribed to the name the YouTube channel? Have you subscribed? Nauliza wewe, have you subscribed pale kwa YouTube channel yangu ingine? Naweka link hapo. Like the video, share the video, watch the video and subscribe. Okay. Kila mahali tunatafuta Senior Dave. Dave once said, sometimes it's good to remember back. Tuko na uchungu sana. Lakini sometimes it's good to remember back. Do you know what these people are getting? Once upon a time, Dave says, this is why nimependa kiburi yangu. Remember Champe amezikwa? Na remember dhabihu ilitolewa. Why do you think dhabihu wa Director J na dhabihu wa Senior Dave iko tofauti? Nasikia joto. Dhabihu wa Senior Dave and dhabihu wa Director J, they are a bit different. It is hard to reach where Dave is now. Ni vigumu kufika mahali Senior Dave ako sai. Why am I saying this? Mnataka nivae 884 ama my good friends, it reached a time which things are now coming so tight, and this is the right time that tunafaa kujua these people who are working with Senior Dave here, they are all betrayers. They are all betrayers. Why? Because sisi kama mafans tumeongea mara ngapi? Tumeongea mara ngapi? Dave, change studio. Z sitoki. Sometimes unaweza ongea hadi for example unapea mtu advice ama unafundisha mtoto na shiki, ama kuna mtoto wa nyuma ambaye anasumbua, hadi inafika mahali unamwambia dunia itakufundisha. Dunia haitashuka chini kukufundishe. Ile matatizo utapatana nayo ndio hiyo sasa unasema dunia inafundisha mtu. Unaelewa? Sijavaa hizi miwani kwa raha yangu. I'm putting them on in out of fear. Nimechoka. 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 Ni mara ngapi tumemwambia Dave ahame kwa ile studio? Ni mara ngapi tumesema hii mlango msifungue? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Saa 9 usiku you open the door. Alafu unakuja unatuambia ati umeonewa. Bravo is not now, is not even putting on mask. Sababu koti yake iko kotini anaonga. Surely. Niliambia nyinyi mimi ni serikali. I know what the government is. Na Innocent people wanga ndio wako ndani, ndio wanashikwa. They don't want to kill Dave, but the target is Fred. Do you know that Fred is the target? Fred is the target. They want to kill Fred. After killing Fred, they release Senior Dave or they take Dave to committee. Wafunge Dave maisha. Kufunga Dave maisha sio ngumu. Do you know government? Do you know what is government? And hey, have you ever fight with someone who has money? Unapigana na mtu ambaye umejua huyu ako na pesa. Sasa unapigana na yeye. Money talks. Money inaweza weka udhulumiwe ukiona hivi, unadhulumiwa ukiona. Ndio maana tunasema sometimes it's good to use mganga. Mganga. Sio hata si mganga. Wewe madaktari. Tumejaribu kuorganize. Hata hao wanasumbua nyinyi, wanatumia nguvu ya serikali na nguvu za uchawi. Sasa wewe ukitumia uganga uvurute hao watu hadi akuje, shida itakuwa wapi? Bad things go with bad things. Ukikanyaga red, mimi pia nakanyaga red. Sasa saa hii is upon us. What is upon the Dave's team? Wewe Elvis, najua uko kwa hiyo studio, uko kwa hiyo studio kufulusiza fans wa Senior Dave na Plus Dave. Wewe ndio umewekwa hapo. Wewe ndio msaliti. Na mara ngapi nimeuon? Nimeambia Senior Dave, change hao wafanyakazi wote. Sikusema alama nilisema. Si nilisema? Ni nani alinisikiza? Hakuna. Hakuna mwenye ananisikiza. Mimi nikiongea, oh, niko na mdomo. Oh, wewe usaidie Senior Dave. Ni mdomo niko nao, nani hana mdomo? Hey, Senior Dave is a king. Where is him? He's a king. Sijafurahia kitu imefanyika. What I will not forget. Senior Dave once said amependa kichwa yake ngumu wakati nilimwambia ama kwa hiyo studio. I don't know how much to say. Bye bye.